Tunajifunza kwa habari ya lango la maamuzi, na nikasema lengo kubwa la somo hili ambalo tunajifunza ni kukusaidia katika kila maamuzi ambayo unachukua, usije ukawa na kujuta kwenye maisha yako, kwa sababu kuna watu wengi ambao wamechukua maamuzi alafu mwishoni wakapata kuyajutia. Nikasema tunataka tunapoamua tuamue na Bwana. Bwana asifiwe. Tunataka tunapoamua tuamue na nani? Na Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kutokujua kwako. Andika hii point, tutaiangalia alafu nitaendelea na kile cha jana. Okay. Kwa sababu ni iko namna hii, wewe usipojua, yani ukiwa hauna ufahamu wowote juu ya eneo, juu ya mahali, juu ya ofisi ambayo unaiendea, juu ya biashara ambayo unataka kufanya, haizuii, si ndivyo, ule utamaduni wa pale kutopambana na wewe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Maana yake ni kwamba wewe umeenda kuoa kwenye familia ya wachawi bila kujua kwamba ile familia ina wachawi. Haizuii wale wachawi wa ile familia kudili na wewe na kukuharibia vitu vyako. Tunaelewa na kanisa? Yeah. Kwa hiyo unatakiwa uelewe. Ndio maana wengine unakuta walikuwa na neema kubwa sana kabla hawajaoa au hawajaolewa, lakini ile neema imepotezwa na eneo aliloingia. Haujawahi kukuta mtu anasema toka nimeoa biashara yangu haiendi kama ilivyokuwa inaenda, toka nimeolewa mipango yangu haiendi kama ilivyokuwa inafanyaje, kama inaenda, si ndivyo? Kwa hiyo unaweza ukasema Mungu, sikuwa najua, sikuwa najua. Hilo kutokujua kwako yani sio lolote. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie unapaswa kujua. Mwambie unapaswa kujua. Kwa hiyo kabla haujaoa au haujaolewa unapaswa kujua. Sasa vijana wa siku hizi tumekuwa ni watu wa kukurupuka. Wazee wetu walikuwa wanayajua haya. Waulize wazee watakwambia. Wakati unasema naenda kuoa kwenye nyumba fulani, kuna vitu walikuwa wanaviangalia. Wanaangalia pia aina ya magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya magonjwa kwenye familia zimetokana na laana. Kwa hiyo wanachunguza, je, ule ukoo una laana? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kama ukiingia kwenye ukoo wenye laana, unaweza usiwe na laana alafu laana ikakufuata. Ndio maana walikuwa makini sana kwenye eneo la kuoa na kuolewa. Ila siku hizi wewe ukikutana na mtu yoyote tu, iwe ni saa 7 mchana, saa 6 mchana, unasema ndio kusudi la Mungu, unaondoka naye. Kuna umuhimu wa kukaa chini na kutulia ili kuweza kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mtu unapokutana naye anaweza akafishwa roho au akavishwa roho ya kukufanya wewe kuingia maamuzi bila kujua. Ngapo ananielewa katika jina la Yesu? Yaani unaweza ukakutana na mtu iwe ni asubuhi akasalimiana na wewe, na the way anavyosalimiana na wewe akageuza kabisa mfumo wako wa kufikiri. Tunaelewana? Kwa hiyo unajikuta unatangaza ndoa hapo hapo. Naambia bwana, wewe ulikuwaje ukaoa? Basi mimi nilipomuona tu nikasema huyu anafaa. Kwa sababu gani? Niliangalia pua imechongoka. Pua imechongoka, eh? Je, uko wao? Ukoo wao umechongoka? Familia wewe imechongoka kama wanavyofikiria? Kwa hiyo kutokujua haiwezi kuwa sababu ya wewe kutoingia kwenye kipigo. Sasa ngoja niweke clear hapo, alafu tutaingia kwenye kile ninachotaka tuangalie. Angalia kilichotokea kwa mtu mmoja anaitwa Hieli Mbetheli. Hebu angalia katika kitabu cha Yoshua 6:26. Nikuonyeshe kitu hapo. Yoshua 6:26. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, ilikuwa ni siku za mbali sana. Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema. Akasemaje? Akasema hivi, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Alaaniwe huyo mtu atakayeinuka na kujenga mji wa Yeriko.
Hiyo ni baada ya kuzunguka ule ukuta wa Yeriko ukaanguka. Okay. Na ataweka msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote. Mnakumbuka juzi niliwafundisha kuhusu wana wa Rekabi? Mnakumbuka niliwaambia kuhusu wana wa Rekabi? Wakati wameitwa na baba yao wana wa Rekabi, baba yao akawaambia, wanangu, kamwe msije mkanywa divai, msije mkanywa divai, nyie mmetengwa kwa sababu maalum. Biblia inasema ikafika siku wakaitwa wale wana wa Rekabi, wakaambiwa kunyweni, wakashawishiwa, yakaletwa mabakuli pamoja na vikombe vilivyojaa divai, wakaambiwa kunyweni. Bwana asifiwe. Kwa mtu ambaye hajui anaweza akasema hii ndo neema imefika ninywe. Umenielewa? Na kufundisha kwa sababu shetani ana ushawishi mkubwa sana anapotaka kukuamulia maisha. Ana ushawishi mkubwa sana. Na huwa hachezi mbali na kile ambacho unawaza. Ndio maana lazima uwe na mawazo, lakini nyuma ya hayo mawazo uhakikishe kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana wa Rekabi wakasema sisi hatutakunywa. Kwa nini? Baba yetu, hebu sema baba yetu alitufanyaje? Alituapisha. Na nikawaambia ni ukweli usiopingika. Usijifanye umeokoka sana kuliko uhalisia. Huyu sasa Yoshua amewaita wana wa Israeli akawaapisha, ameweka kiapo. Hichi kiapo hakijafa, kipo. Umeelewa? Yaani mkataba ambao Mungu anaingia na watu wake, makuhani wanausema, jua kabisa hata upande wa pili wa adui ndo vinakuaga hivyo hivyo. Tunaelewana kanisa la Mungu? Okay, akasema atakayejenga huu mji afiwe na mzaliwa wake wa kwanza. Tunaelewana kanisa? Tunaelewana kanisa? Anasema akiasimamisha malango yake atafiwa na mwanawe na mwanamume aliye mdogo. Haya, twende kwenye Wafalme wa Kwanza 16:34. Katika siku zake Hieli Mbetheli, hebu sema katika siku zake Hieli nani? Mbetheli akajiamulia. Hiyo nimeongezea mimi. Akafanya maamuzi. Umeelewa? Akafanya nini? Maamuzi ya kujenga nini? Ya kujenga Yeriko. Sawa sawa. Alipofanya maamuzi ya kujenga Yeriko, anasema akatia misingi yake. Akatia misingi. Yoshua alisema ukiweka msingi mwana wa kwanza anaondoka. Kwa akatia misingi kwa kufiwa na mtoto wangapi? Wa kwanza. Sawa sawa. Aliporudia tena akaenda, maandiko anasemaje? Kwa kufiwa na mwana wake okay, kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa nani? Kwa Yoshua mwana wa Nuni. Kwa jamaa akapoteza. Bwana asifiwe. Sasa swali langu, katika maeneo tuliyoingia kulikuwa na maagano gani? Na wewe ulijipangaje juu ya maagano ambayo yapo? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Umejipangaje? Kwa sababu wafalme na wenye mamlaka wapo kila mahali. Wenyeji wa nchi wapo, wana utaratibu wa kwao. Kwa sababu maamuzi magumu ni kwa watu wagumu. Unaamua kwa maelekezo. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie amua kwa maelekezo. Kwa wengi hatujaamua kwa maelekezo, tumeamua sisi peke yetu. Kwa kuna shida ya kuamua peke yako na kuamua kwa maelekezo. Kila unapoyachukua maamuzi, kabla hujachukua, jihakikishie. Na ndiyo maana kumbuka, kwa mtu anaitwa Yezebel na Ahabu. Si tunaelewana? Yezebel alikuja na miungu ya kwao, akaingia kwenye maisha ya Ahabu. Alipoingia kwenye maisha ya Ahabu, Ahabu yeye alikuwa anamwabudu Mungu wa Israeli. Pakawa na vita malangoni, miungu miwili. Sasa Ahabu kwa kutokujua kwake akageuzwa moyo. Haikutosha kwa Ahabu tu. Kuna Suleiman. Biblia inasema akaoa wanawake wa nchi nyingine ambao walikuwa na miungu yao. Mwisho wake ulikuwa nini? Moyo wake ukabadilishwa. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema angalia, angalia vizuri. Kila eneo, kila eneo, kila eneo lina utaratibu wake. Yaani Bariadi ina utaratibu wake, Maswa ina utaratibu wake, Nkololo ina utaratibu wake, kila mahali pana utaratibu wake, na kila ofisi ina utaratibu wa kwake. Sawa sawa. Na sio utaratibu tu, maana yake tunasema ina utamaduni. Unanielewa? Hivi unaweza kumkuta daktari amevaa kola? Eh? Au unakuta Bwana asifiwe. Au unakuta mchungaji amevaa combat anahubiri. Unajua kabisa hapa siko kanisani, niko jeshini. Si ndivyo? Kwa hiyo sasa kama unataka kuingia mchungaji, ukienda jeshini lazima wakukaribishe kwenye utamaduni wao. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Lazima wakukaribishe kwenye nini? Kwenye utamaduni wa kwao. Wataanza kukupa mazoezi. Mchungaji, mazoezi yako ni kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaanza kupigishwa push up, mara umetapika kande. Bwana asifiwe. Si mnanielewa kanisa la Bwana? Si mnanielewa kanisa la Bwana? Twende kwenye kitabu cha Danieli. Danieli 1, tuangalie pale kidogo, alafu nikuendelezee kile ambacho nataka ukione. Kwa sababu leo nataka nikuombee au nikusaidie wewe ambaye kwa kutokujua kuna vitu ambavyo tayari umeingiziwa ndani na unaviishi, na ukijiangalia unaviishi. Yaani ukipokea kila utamaduni utajijua tu. Geukia mwenzako mwambie kila utamaduni mpya ukiingia kwako lazima uelewe. Hakuna utamaduni ambao unaingia kwako hauelewi. Lazima uelewe. Kwa hiyo tutauchomoa polepole hata kama uliingizwa kwenye ndoto. Sisi tunaelewa na kanisa la Mungu? Sisi tunaelewa na kanisa la Mungu? Okay. Sasa moja ya vitu ambavyo alivifanya, kimoja ambavyo alivifanya, si mnakumbuka? Jambo la kwanza, ngoja nianze hivi hivi alafu tutaliombea. Jambo la kwanza mfalme alilolifanya, akawageuza majina wale vijana watatu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, watu ili wapigwage wanageuzwaga majina. Kwa hiyo ukija Bariadi, yamkini wanaweza kukuvisha jina la kukupigia. Kila ufalme una kitu kinaitwa culture. Si ndivyo? Ambapo sisi tulikuwa tunasema ni total way of life. Si ndivyo? Mfumo mzima wa nini? Wa maisha. Tunaelewana kanisa la Mungu? Okay. Nataka nikuonyeshe ufalme wa Mungu jinsi ulivyo na ufalme wa adui jinsi ulivyo. Angalia, umefungua tayari kitabu cha Marko 16. Marko 16 tayari umefungua? Okay. Haya, twende tuangalie hapo Marko 16. Marko 16 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi 17. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Si ndivyo? Kwa jina langu watatoa nini? Pepo. Watasema kwa nini? Kwa lugha mpya. Sawa sawa. Huo ni ufalme wa mbinguni. Ukitaka kujua, angalia Mathayo 3:2. Mathayo 3:2. Mathayo 3:2. Endelea kukariri hapo, alafu nikuonyeshe hicho kitu hapo. Mathayo 3:2. Mathayo 3:2 anazungumza kitu kimoja, anasemaje? Anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hebu sema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Huo ufalme wa Mungu umekaribia, ukoje? Sifa zake zikoje? Sasa hizo sifa za ufalme wa Mungu unaweza ukaziona katika kitabu cha Mathayo 6:9. Mathayo 6:9. Mathayo 6:9. Uendelea kuandika tu alafu nitakufafanulia. Mathayo 6:9 umefika? Anasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hebu sema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Ufalme wako. Ehe. Kwa hiyo unapokaa pale nyumbani kwako unamwambia Baba ufalme wako uje, au hapa kanisani, Baba ufalme wako uje.
Ufalme wa Mungu unaposhuka, unashuka ukiwa na utamaduni, culture. Umenielewa? Unanielewa vizuri? Maanake utakuja ukiwa na lugha. Ndio maana tunasemaga tunanena kwa lugha mpya. Ule ni utamaduni. Tunaelewana? Okay, hivi utamaduni una vitu vingapi? Tuvichambue haraka haraka alafu tuviangalie kwenye ufalme wa Mungu. Culture. Ehe. Mavazi, ehe. Ulishawahi kuona mtu amekuja kanisani amevaa mpasuko mpaka hapa? Eh? Au amepiga? Sasa ukishaona ni wale maagenti. Ufalme wa Mungu unaposhuka kwa watu, si ndivyo? Lazima umfanye. Kwa hiyo ndio maana huwezi kumuona mtu amekuja na mpasuko kanisani ni kama kumuona mchungaji amevaa kanzu akaenda baa. Umeelewa? Sio utaratibu. Achana na watu ambao wanachakachua kuleta utaratibu wao. Ehe, mavazi na nini kingine? Chakula, ehe. Ehe, na nini kingine? Ehe. Majina. Kwa majina, si ndivyo? Eh? Si ndivyo? Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukija, ndio maana wakati ufalme wa Mungu umekuja kwa Abraham, ukamwambia hautaitwa tena Ibrahim, utaitwa nani? Eh? Alafu Yakobo akaambiwa utaitwa nani? Yakobo. Utaitwa nani? Israeli. Maana yake unakuja. Kwa hiyo Mungu anaposhuka anakupa jina jipya. Ndio maana kachawi kakiiba mume wako, alafu kakaokoka, kanapewa jina jipya, alafu kanatulia kwenye ndoa. Wewe unasema ameniibia mume na ana survive, tayari amefuata utaratibu. Jana niliwaonyesha hapa. Wangapi waliona jana nikiwaonyesha hapa? Bwana asifiwe. Unaweza ukasema Mungu ana makusudi, hajui nimeonewa, anajua umeonewa. Ila huyu Mungu mimi mwenyewe nachanganyikiwaga. Bwana asifiwe. Mwenyewe nafanyaje? Nachanganyikiwa. Tunaelewana? Kwa hiyo hizo ni sifa. Okay, vitu vingine vilivyoko kwenye ufalme wa Mungu, fungua Warumi 14:17. Uone ufalme wa Mungu unaposhuka vitu unavyoviachia, ili kwamba ninapokufundisha uanze kuona wafalme na wenye mamlaka wanaofundishwa wakoje. Tayari umefika Warumi? Eh? Warumi 14 umefika? Aya, Warumi 14 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, maana ufalme wa Mungu, hebu sema maana ufalme wa nani? Si nini? Si kula wala kunywa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu kuna kula, kuna kunywa. Ndio maana kwa Mungu Bwana kuna vitu vya kunywa, kuna vitu vya kula. Bwana asifiwe. Eh? Okay, alafu anasemaje? Unakuwa na nini tena? Malizia yale maneno kadhaa kule. Anasema bali ni haki, amani na furaha katika nini? Kwa ufalme wa Mungu ukija, tutaanza kuona haki inatendeka hapo. Tutaanza kuona amani inakuwepo hapo. Tunaanza kuona furaha inakuwepo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukifika kwenye ofisi ghafla, amani haipo. Unamwambia Baba, naita ufalme wako. Ufalme wako uje. Unafika kwenye ofisi ghafla, furaha hauna, unaanza kuita ufalme. Unajua tayari kuna vita malangoni. Mwambie mwenzako tayari kuna vita malangoni. Kwa hiyo hizo ni ishara kwamba mahali ulipoingia miungu iliyopo ni miungu mingine tofauti na ya kwako. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana? Nina haja ya kurudia? Nina haja ya kurudia? Kwa hivyo hivyo vitu vitaanza kukupa kujua hivi hii ofisi niliyofika ina Mungu ambaye ninamwabudu kweli. Unaanza kushangaa haki haitendeki. Ukishaanza kuona haki haitendeki unasema Mungu wangu, huyu bosi hapana, ni mshirikina. Mahali popote ambapo haki haitendeki kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwenye ufalme wa Mungu lazima haki itendeke. Ndio maana unaona huku kwa kina Belshaza, kina Meshaki, ukaona posho zikatolewa. Pwa! Bwana asifiwe. Mtanielewa tu mwaka. Kama mlikula vya watu mtavitapika kwa jina la Yesu. Ndio maana mnateseka mpaka leo, mmejichanganya. Unaona kabisa udeserve kwenda kwenye hiyo semina, lakini kwa sababu umeambiwa nenda na kuna padiem unaondoka nayo. Mungu wangu nakwambia hutabaki salama. Mliokula vya watu mtatapika. Hauna vigezo. Bwana asifiwe. Hauna nini? Vigezo. Hivi haujawahi kufanya kitu unashangaa, unataka, unakosa furaha ghafla.
Umezuiwa ndani, lakini unasema mimi naenda kwa sababu tayari nimeshapewa chance. Kumbe kiuhalisia wameshaukamata moyo wako. Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Wangapi wananielewa kwa jina la Yesu? Mmeona tabia za ufalme wa mbinguni? Simeziona tabia za ufalme wa mbinguni? Kwa hiyo kama ufalme wa Mungu unashuka na vitu vya namna hii, jua hata ufalme wa giza nao una vitu vya kwake. Ndio maana kwa mfalme wa Babeli akaanza kupanda vya kwake. Twende kurudi kule sasa. Twende turudi kule tuone vile ambavyo alikuwa amevipanda. Jambo la kwanza, ili kuweza kuwatumia wale watu, ikabidi waanze kuwapa majina. Kwa sababu hautaweza kutumikishwa kama haujabadilishwa jina. Bwana asifiwe. Unakuja zako, haujawahi kula rushwa, wanahakikisha wanakuingiza kwenye engo mpaka uitwe mla rushwa. Usifikiri jina watakuita labda unaitwa Peter, watakuita Isaac, hapana. Wala hawatakuita nani? Madu, hamna. Jina litabaki Isaac, lakini Isaac mla rushwa. Jina litabaki Isaac, lakini Isaac mlevi. Umeelewa? Jina litabaki Sara, lakini Sara kahaba. Lazima wakubadilishe jina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakafikiri hawajabadilishwa majina kwenye zile ofisi kwa sababu bado wanaitana nani? Peter, njoo. Lakini kumbe kiuhalisia kuna namna walisha kutarget wakakubadilisha jina siku nyingi tu. Sasa lazima wewe unaanza kujikompea. Hivi kuna tabia gani nilikuwa sina ila nimeipata nilipofika kwenye hii ofisi? Ile tabia ndo jina lako. Mgeukie mwenzako mwambie ile tabia ndo jina lako. Mwambie tena ile tabia ndo jina lako. Ulioipata kwenye ile ofisi mpya ndo jina ulopewa. Sasa mwambie unalo hilo jina hauna. Hata Yesu kabla hawajamsulubisha walimtandika kwanza jina ambalo lilikuwa ni la uongo, lakini liliendana kabisa na kile walichotaka kukifanya. Bwana asifiwe. Sasa kule kwa Babeli, Daniel, maana jina Daniel ni Mungu ni mwamuzi, yani Mungu wa mbinguni ni mwamuzi. Ila jina jipya walilompa wakamwita Belteshazzar. Sawa sawa, eh? Maanake wanamuita ni patron god of Babylon. Hivi patron ni nani kwa Kiswahili? Yaani wakamtoa kutoka kwenye mwamuzi wa Mungu akaja na jina la mlezi wa nini? Wa Mungu wa Mungu wa Babeli. Umeelewa? Si tunaelewana kanisa la Mungu? Okay. Akawepo mtu alikuwa ana jina zuri sana, anaitwa Hanania. Hebu sema Hanania. Anasema maana ya jina Hanania ni who Jehovah has favored, aliyependelewa na Mungu. Wenyewe wakamuita nani? Wakamuita Shadraki, si ndivyo eh? Ambaye anakuwa inspired by sun god. Muona jinsi anavyobadilishwa ili akae sawa sawa. Maana huwezi kuja na jina lako alafu ukaendelea kumiliki pale. Lazima wakutafutie kajina kidogo. Akawepo mtu anaitwa Anania. Anania maana yake ni Yahweh has helped. Bwana Yesu asifiwe. Wakampa jina la Meshaki ambaye ni goddess Venus. Maana yake ni Mungu mke ambaye ni ile sayari inaitwaje? Zuhura. Mungu mke. Okay, basi Mishaeli yeye jina lake lilikuwa lina maana hii, who is what God is. Yaani yeye ndivyo ambavyo Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mishaeli, si ndivyo? Yule Mungu wa juu, sio Mungu wao. Ila wenyewe wakampa jina linaitwa nani? Wakasema ni servant of shining fire. Sawa sawa. Tena fire god, Mungu wa moto. Ndo akampa ili jina huyu jamaa. Akabaki nalo pale. Bwana asifiwe. Umeelewa vizuri?
Wakawabadilisha nini? Majina. Kama vile ambavyo tayari kwa sababu ya mazingira uliyoyakuta wamejaribu kukuingiza kwenye mfumo. Na watu wengi wamechezewa mpaka wakaingizwa kwenye mfumo wao. Yaani watakulazimisha kuishi according to mazingira yale. Kienda kwenye upolisi watakufanya uishi kama polisi. Jana nilikwambia, ndio maana wengine wakasema daktari yoyote awe bingwa lazima awe mlevi kidogo. Kwa hiyo kila mtu anapokuwa anafikiria nikiwa daktari nilewe, lakini ni uongo. Kuna madaktari ambao hawanywi, wanafanya nini? Operation vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana kanisa la Mungu? Ehe, hapo kwenye majina si umeshaelewa eh? Umeshaelewa? Sasa kwenye majina hawa wajamaa hawakuogopa, kwa sababu wakikupa jina unatakiwa wewe ujitahidi kuishi tofauti na lile jina. Geukia mwenzako mwambie hivi, kushinda kwenye jina, ishi tofauti na lile jina. Ishi tofauti na lile jina. Haihitaji nguvu nyingi. Ishi tofauti na lile jina. Wamekuingiza kwenye mtego wa ulevi, ishi tofauti na lile jina la ulevi. Kwa sababu ukiishi nalo ule ulevi, mwishoni watakuja kukuondoa tu. Maanake lazima watayanyang'anya maamuzi yako. Kumbuka kule tulikotoka, nilikwambia kwamba shetani kuna vitu anavitumia ili kunyang'anya uamuzi wa mtu. Kwa hiyo hautafanya wewe, watafanya wao. Kwa kuna watu wamepoteza vitu vyao, haki zao, maisha yao yamepotea baada ya kupachikwa majina. Tunaelewana kanisa la Mungu? Tunaelewana kanisa la Mungu? Yaani ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa akili kuliko unavyofikiria. Simeelewa hii pointi ya kwanza? Ishi tofauti na nini? Na jina. Wanakutengenezea mazingira ya kula rushwa. Ishi tofauti na jina la mla rushwa. Na hiyo ipo. Wanakuambia hii hapa, hii sio rushwa. Sasa kumbuka, unaweza ukapewa asante iliyoambatana na roho. Geukia jirani yako mwambie kuna asante zimeambatana na roho. Mwambie tena kuna asante zimeambatana na roho. Mimi mwenyewe naishigi na nyie kwa akili. Sio hela zenu zote ni sadaka. Hela zenu nyingine zimebeba mauti. Sasa angalieni nyinyi ambao mnapokea sana fedha za watu na mnapokea vitu vya watu. Kuna vitu ambavyo vinabeba roho na vinapewa jina. Mwambie mwenzako vinapewa jina. Jamani, nimekununulia kadeti zawadi. Kumbe sio zawadi, ni kadeti ambayo imesema lazima anioe. Kwa ukivaa ukatembea nayo njiani, kadeti inazungumza, ukamuoe fulani, ukamuoe Asha. Asha mke wako. Vaa kadeti ya watu. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Kwa hiyo kila kitu ambacho unakipokea kwenye mikono yako, hauna njia nyingine mbadala zaidi ya kuwa na tabia ya kukiombea.